Na basi turejee hapa nyumbani ambapo makali ya virusi vya korona yametatiza uchumi wa taifa hili huku serikali za kaunti zikilalamikia ukosefu wa fedha za maendeleo kutoka kwa hazina ya kitaifa. Hali hii imeshuhudiwa katika kaunti ya Taita Taveta ambapo serikali yake Gavana Granton Samboja imeshindwa kutekeleza baadhi ya majukumu kama vile kulipa mishahara ya wafanyakazi. Ripota wetu Karen Gitari ana mengi zaidi.
Waziri wa fedha kaunti ya Taita Taveta Andrew Kubo anasema kuchelewa kwa mgao katika mabunge ya kaunti kumelemaza shughuli za maendeleo. Kwa mujibu wa Kubo, kudorora kwa uchumi kufuatia janga la korona kumesababisha wachuuzi kutoka kaunti hiyo kukosa kulipa ushuru ipasavyo, hivyo basi kupunguza mapato ya kaunti hiyo.
Tumepata mgao wa Februari wa mwaka huu, kumaanisha bado tuko nyuma na miezi 3 hivi. Na hii ni kwamba Treasury, National Treasury bado hawajaweza kutupatia hii migao yote, na hii imekuwa na athari kwetu kama county. Tukiangalia masuala ya ulipaji wa mishahara, najua umesikia wanasema ni miezi 3, lakini mimi nakuhakikishia kwamba tayari tushalipa mpaka mwezi wa March, tunaangalia mwezi wa Aprili, alafu Mei sasa ndio tuweze kuendelea mbele.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa baraza la magavana Martin Wambora, wizara ya fedha haijazipa kaunti jumla ya shilingi bilioni 66, hivyo basi kutatiza shughuli za kawaida ikiwemo vita dhidi ya COVID-19.
The National Treasury disbursed a total of 4.6 billion to county governments. The current outstanding amount owed to the counties is 66 billion as follows: 2.6 billion on to Nairobi City County for the month of December and January. 10 billion owed to 22 counties for the month of February. 25 billion owed to 47 counties for the month of March. 28 billion owed to 47 counties for the month of April. We know that we are 1 month to the end of financial year. We therefore call upon the National Treasury to expedite the release of these funds to allow county governments enhance the response measures towards the COVID-19 pandemic, and also to enable the counties pay their pending bills and also spend money on development.
Joto la siasa za BBI nalo pia limetajwa kutatiza uchumi wa taifa kwa jumla, hivyo basi kuwaweka Wakenya kwenye hatari ya kutozwa ushuru zaidi.
Mruto alipewa miaka 4 akajaribu kivyake. Wewe umepewa miaka 5 umejaribu, lakini I wish kama Mungu ni yule ambaye yuko hai, kama itawezekana upewe fursa 5 new years ambazo hazina corona, ambazo hazina pending bill, ambazo hazina hii kitu mdudu anaitwa sijui BBI. Yani kuwe hizo vitu zote, sijui kama mnanielewa.
Haya yanajiri wakati kamati maalum ya Seneti inatarajia kuwahoji baadhi ya maafisa wakuu kutoka serikali ya Taita Taveta kufuatia madai ya matumizi mabaya ya fedha za kaunti. Nikiripotia Dira ya Hope TV, mimi ni Karen Gitari.
Naam, Karen, asante kwa taarifa yako.